Na mimi nimeongea na wachungaji, mabishops, gospel ya poverty Trans Nzoia ishindwe. Mambo ya kuambia sisi and blessed are the poor for they shall see the kingdom of God, sisi hiyo tumekataa. We have refused. Tumesema tunataka kuona ufalme wa mbinguni, lakini ufalme wa dunia lazima tuione pia. You can't suffer for 90 years hapa wakati unakufa hata huna nguo. Mtu anakuambia ati vumilia utaenda mbinguni. Hakuna. Na bishop mwenye anaongea happy at the poor ako na gari anaendesha Mercedes Benz. So mambo ya glorify poverty tumefanya nini? And ndiposa mimi nikiongea hivi kuna viongozi wengine sasa walali. Wanafikira tunatembea nataka kuja kuchukua uongozi yao. Mimi na focus kwa watu ya Trans Nzoia. Lakini mtu akileta mdomo mingi Trans Nzoia pia tutaenda huko kwao. Ama namna gani? Kuna wengine wamesahau Mungu huko Bungoma. Wako na Yesu huko. Eh? Ati wako na Yesu bwana, wako na Yesu ya Tongareni huko. Ati pia wako na Pope. Ati wako na Papa ya Roma huko. Hawa watu wanafanya watu wa Luhya tunakuwa watu wa brand of jokes everywhere. Hata ukienda, mimi nikaenda Nairobi kule, wakizia natoka weza ambia habari ya Yesu ya Tongareni. We just become like all jokers. And they are happy kufanya hizo vitu. Hao ndio viongozi ambao tuko nao. Viongozi ambao maisha yao yote hajawahi kusacrifice anything for anybody. Viongozi ambao wanatueja, niwaambie watu wetu, hii freedom ambayo watu wanaona watu wanaongea hivi. Kuna mtu ambaye alisimama akaambia Moi. Moi was larger than life. Moi alikuwa kila mahali. Moi alikuwa ameweka intelligence kwa manyumba za watu. Unaishi na bibi kumbe anafanya na intelligence. Unaongea tu maneno na bibi, ikifika asubuhi askari wamekufikia. Ala mama anakuambia unajua mzata hiyo ukuta iko na masikio. Na kumbe masikio ni yeye. Lakini kuna watu waliambia mzee Moi, enough is enough. We want our freedom. Lazima tuongee, si ndio? Sasa hati mimi nikisema Papa ya Roma ameingiza watu yetu kwa mtambo kwa umaskini, iko watu wanakuja waniambia kwamba nisiongee. Kweli hawa jamaa kama wangekuwa kina Muliro wakati huo, sisi tungepata independence kweli? Hawa jamaa wangeambia mzungu aende kweli? Hawa kina Chikati wangekuwa wanapigwa kiboko na mzungu, alafu anaambia mzungu hiyo kiboko iko sawa sawa, ongeza ingine. Yaani unaogopa mtu mpaka unatetemeka tu. Sisi tumesema mambo ya kukandamiza watu wetu ili wa worship Natembeya hiyo imekwisha. Nataka mkuwe na pesa. Hata ukitembea hapa town ukikanyaga mao nyanya ya mtu mnamalizania hapo. Hawa mama wa nyanya mnaona wanaimba hapa. Enda kanyaga nyanya yake hapa sasa town uone. Mtafikishana kwa polisi. Sisi hatutaki hiyo aibu. Ndio mnaona hii mambo ni ya kuweka pesa kwa mifuko. Sitaki kijana wewe uko na bibi, ako na mzigo, unaona mama mambo yanaendelea tu, inakuwa kubwa, inakuwa kubwa, inakuwa kubwa. Wakati mama anakuambia sasa mambo yameharibika usiku, unaanza kupigia Natembeya simu ati mama sasa mambo imekuwa mbaya. Tafuta gari ya kupeleka hospitali. Au mama anaenda kujifungua kutoka hospitali, unasema huna pesa, huna bill ya kulipia mama. Amekuzalia mtoto, mtoto mwenyewe mwenyewe umezalisha. Unataka wanaume wengine wakuchangie mtoe mama kule, ni kama uchangie kuweka mtoto huko. Aibu. Aibu ya umaskini ndio hiyo. Hakuna aibu ya umaskini ambaye inashinda hiyo. Kutangazia dunia mzima kwa mama amejifungua na huwezi kumleta nyumbani. Hiyo ndio aibu mimi nataka kuondoa Trans Nzoia. Na watu wangu, hii maneno inatisha watu. Kuna watu ambao wanaamini kwamba uongozi yao lazima ashikwe na mtu, analetwa hapa anasema huyu akuwe governor, na anasema basi ndio hiyo. Wala ambao wanaamini hiyo hawataki mambo ya kufanyia wananchi kazi. Hii maneno inawatisha sana. Mimi ni jenerali, niko mbele. Nyinyi ni soldiers. Nikiangalia nyuma mtakuwa ama mtakuwa.
Si mtakuwepo? Hii mambo hii mahali imefikia ni kama ile ndege iko runway karibu ina take off. Huwezi kuisimamisha. It either takes off, it crashes. We are not ready to crash. Tumeelewana? Watoto tumeelewana? Na nyinyi wacha niwaambie, kuna watu ambao wanajifanya kwamba hao ndio wanaongoza Western huku. Western region iko na mabunge karibu 45. Ford Kenya iko na bunge 5. ANC iko na mabunge ngapi? 5. Hao wengine wako kwa chama gani? Watu wako kwa UDA, wako kwa Jubilee, wako kwa DAP, wako kwa Independent. Wewe unaongoza nini? Ukienda Nyanza ujumbe wote wako kwa ODM. Ukienda kule Mount Kenya wote wako kwa UDA. Na kuna mtu ambaye anaongoza. Hii yetu inaongozwa na nani? Yetu hii inaongozwa kwa na nani? Ili siku tukisema watu ya Western na Western ni jamii zote za Kenya, tunaenda kwa meza. Nani anatupeleka kwa hiyo meza? Saa hizi nani anatupeleka kwa hiyo meza? Wale viongozi ambao wanajifanya kwamba hao ni wanaongoza sisi, speaker hapo tuna kura moja ambayo ni ya muhimu. Ile imewekwa kwa kiti, only one vote. Inaitwa vote ya the President of Kenya, ndiye amemweka hapo. Leo hii akiamuka aseme I've got change of mind, I want a different speaker. Kama housing levy, jamaa ko home. Nyinyi kweli mnataka kuongozwa na pilot ya aina hiyo? Na watu wetu viongozi wanafuatanga wananchi. Mali wananchi wanataka kwenda, viongozi wanaendanga huko. Lakini sisi kwetu mnataka kwenda wapi? Mnajuanga kweli?